Jamani, mimi ni msichana mwenye miaka 29 na ninafanya kazi, nina kazi yangu nzuri tu inayonipatia kipato, ila niko mkoa mwingine tofauti na ule niliokuwa nikiishi na familia yangu. Yaani, mkoa huu niliopo, nipo tu kwa sababu ya kazi, lakini familia yangu iko mkoa mwingine kabisa. Sasa hapa ninapoishi, kuna mama mmoja ambaye huwa namchukulia kama mama yangu mzazi. Ninampenda sana na hata nikifanya shopping yangu na yeye pia huwa ninamfanyia. Ninamnunulia hata nguo na chochote anachoniambia kwamba anahitaji, mimi huwa najitahidi kumpatia. Ninampenda sana huyu mama, huwa namuona kama mama yangu. Sasa hivi majuzi, mimi sikwenda kazini, lakini hakuna mtu yeyote aliyefahamu kwamba mimi sijaenda kazini. Nilikuwa niko tu ndani, nimelala zangu, niko ndani, na mpenzi wangu alikuwa amekuja siku hiyo. Kwa hivyo tulikuwa tuko ndani tu muda wote. Sasa watu wote walikuwa wanadhani kwamba mimi niko kazini kama kawaida yangu. Wakadhani nimeenda kazini. Sasa nikakuta nikamfumania mama yule ambaye huwa namsaidia siku zote. Yuko hapo nje ya mlango wangu akiwa anaongea na majirani zangu wengine. Wananisema mimi. Na yeye ndo alikuwa msemaji mkubwa kabisa. Anasema kuwa mimi ninajidai, nina pesa sana, wakati mimi ni mchawi tu, natumia nyota za watu, ndio maana nina mali. Anasema kwamba mimi nikienda kufanya shopping huwa najikosha tu, na mpa yeye vimitumba mitumba vya 500 500 ili nionekane mwema, wakati sina wema wowote. Alikuwa akiendelea kusema kuwa mimi sina hela ya nauli wala nini, huwa nahongwa tu. Na akasema kwamba yeye sasa hivi akiniomba hela hata 500 nikimpatia atakwenda kwa mganga ili kuhakikisha ananisambaratisha mpaka niwe ombaomba. Kumbuka anasema yote hayo na mume wangu au yule boyfriend wangu yuko ndani, wote tukiwa tunasikiliza. Kwa kweli sikuamini macho yangu wala sikuamini masikio yangu yaliyokuwa yakisikia maneno yale. Yaani nikiangalia jinsi nilivyokuwa nambeba yule mama jamani, na jinsi nilivyokuwa namthamini, hakujua kwamba mimi niko ndani, wanadhania kwamba nimeenda kazini, lakini nilikuwa ndani nimejifungia. Mpaka sasa sijajua nifanye nini, yaani nimechanganyikiwa. Sijui nimfesi, nimwelezee aliyoyasema kwamba nimeyasikia au nimwache tu. Yaani wanadamu kwa kweli, yaani sielewi. Kuna wanadamu wengine mimi sielewi hata niwaweke kwenye kundi.